Yes, ebana, wakati mijadala kuhusu wachezaji wanaokuja kufanya majaribio katika klabu ya soka ya Simba ikiendelea kushika hatamu katika mitandao ya kijamii na vijiwe mbalimbali, taarifa nyingine muhimu sana kuhusiana na mambo haya ya majaribio inaelezwa kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam umempatia taarifa kocha mkuu Pablo Franco Martin kwamba nafasi ya Duncan Nyoni ambaye inaelezwa amevunjiwa mkataba na klabu ya Simba kwa makubaliano ya pande zote mbili, nafasi hiyo itachukuliwa na Chama Clatous ambaye atatambulishwa kama taarifa zilivyoeleza kwamba kuanzia Januari 14 huenda akatambulishwa kama mchezaji rasmi ya klabu ya soka ya Simba. Sasa baada ya taarifa hiyo kutoka, ina maana hatma ya wachezaji watatu Mokoro Tenena kutokea Ivory Coast, Sharafeldin Shiboub kutokea nchini Sudan, Udoh Etop David ambaye yeye pia amekuja kufanya majaribio, ameachiwa kocha Pablo kuamua endapo ataona nyota hao wanafaa, basi atapendekeza nyota yupi asajiliwe kati yao. Lakini wakati anapendekeza nyota wa kusajiliwa, pia atapendekeza nyota mmoja kikosini aweze kukatwa. Kama tunavyojua, Simba kwa sasa ina jumla ya wachezaji 11 wa kimataifa ambao wako kikosini, ukiachana na Duncan Nyoni ambaye taarifa zinaeleza kwamba amevunjiwa mkataba. Taarifa inaeleza ama wachezaji walioko kikosini Simba ni wachezaji 11 ambao ni Joash Onyango, Sergio Pasco Wawa, Henock Inonga Baka almaarufu kama Varane, Tadeo Lwanga, Larry Bwalya, Sadio Kanouté, Bernard Morrison BM3, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, MK14 Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mugalu. Kwa hiyo endapo mwalimu Pablo Franco Martin atavutiwa na uwezo wa mchezaji yoyote kati ya hawa watatu ambao wanafanya majaribio ambao ni Mokoro Tenena, Sharafeldin Shiboub, Udoh Etop, David nao, basi itabidi amchague mmoja au wawili kati ya hao, lakini atapendekeza mmoja kati ya walioko kwenye kikosi kwenye hao wachezaji 11 ambao wako kikosini Simba aweze kuondoka, kwa sababu nafasi ile ya Duncan Nyoni tayari imeshachukuliwa na Clatous Chama, kama taarifa ambavyo imeweza kuelezwa kwamba tarehe 14 mwamba wa Lusaka Triple C atatua kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam tayari kabisa kutambulishwa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa tuangalie position ya nyota hawa na possibility ya kuweza kupata nafasi kikosini na nani pengine anaweza akawapisha. Ukiangalia katika eneo la mabeki ambao ni wa kigeni ama wachezaji wa kigeni ambao wanacheza nafasi za mabeki ni Joash Onyango, Pascal Wawa, Henock Inonga Varane. Hao ni mabeki watatu ambao ni wa kigeni wanacheza katika eneo la center backs. Kwa hiyo hakuna haja ya kumkata mmoja kati yao ili kuweza kumpisha mchezaji mwingine ambaye anafanya majaribio. Kwa nini? Kwa sababu sio nafasi hizo. Yani ukimtizama Mokoro Tenena, Sharafeldin Shiboub pamoja na Udoh Etop David, wote hawachezi nafasi hizo. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri kuweza kukata beki, otherwise mwalimu aseme ni excess to the requirement, yani huyo beki hayupo kwenye mipango yake, basi anaweza akaondolewa. Lakini ukija ukaangalia eneo la kiungo lina nyota wengi kidogo ambao ni Tadeo Lwanga, Larry Bwalya, Sadio Kanouté ambao basically wanacheza eneo lile la midfield, Larry Bwalya, Tadeo Lwanga pamoja na Sadio Kanouté. Kwa hiyo endapo mwalimu atamchukua Sharafeldin Shiboub ama Udoh Etop David, basi anaweza akapunguza mmoja kati yao, Larry Bwalya, Tadeo Lwanga ama Sadio Kanouté, endapo atamtaka Sharaf ama atamtaka Udoh Etop David. Kwa hivyo ukiangalia nafasi ambayo anacheza Edo ndio nafasi ambayo basically anacheza Sadio Kanouté pamoja na Tadeo Lwanga. Kwa hiyo akimuhitaji anaweza akaamua apunguze mmoja kati yao, either Tadeo ama Sadio Kanouté, au akimtaka Sharafeldin Shiboub nafasi yake anacheza Larry Bwalya, na tunajua wakati anaondoka Sharafeldin Shiboub akasajiliwa Larry Bwalya, midfield maestro. Kwa hiyo kama anamtaka Shiboub, basically nafasi yake anaweza akampunguza Larry Bwalya ili amchukue Sharafeldin Shiboub. Hayo ni mahesabu ya mzani kubalance, yani akitaka kubalansisha mzani. Yani kwa mfano tukizungumza nafasi jinsi ambavyo wanacheza perfect position za wachezaji hawa, yani nataka kumtoa huyu unaweza kumuingiza huyu, lakini yawezekana ikawa vice versa, mwalimu akaamua akaona labda kwenye eneo la mabeki kuna mabeki watatu, mimi naona mabeki wawili ndio wapo kwenye mipango yangu, kwa naweza nikapunguza beki mmoja niongeze kiungo kwake, itakuwa ni sawa. Au kwenye eneo la washambuliaji ana washambuliaji wawili wa kigeni ambao Ni Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu. Naweza akaona labda mimi nataka mshambuliaji mmoja wa kigeni, niendelee kubakia na Boko pamoja na Kibu kama washambuliaji wangu. Pia yeye anaona sawa, ni kutokana na mipango yake. Unajua mipango ya mwalimu ndio ambayo ina define ama inatoa ile structure ya kikosi kiwe vipi. Kuna baadhi ya mwalimu mipango yao unakuta kwenye eneo la kiungo ana prefer kuwa na labda double pivot, wachezaji wawili ambao wanaweza kuwa kama viungo wakabaji katika kikosi kimoja, lakini pia anaweza akaprefer viungo wengine wa kawaida ama viungo washambuliaji wengine wawe kwa idadi hii hapa ambayo yeye anaiona inafaa na inaweza ikampelekea kuweza kutimiza malengo yake. Kwa hiyo kwa mwalimu Pablo Franco Martin inawezekana yeye mipango yake ikadefine hatima ya baadhi ya nyota katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. So far pia amekuja katikati ya msimu, kwa hiyo ameshacheza mechi kadhaa ambazo zimempa taswira ya kikosi ambacho yuko nacho na malengo ambayo amepewa na uongozi, lakini pia yeye anaona sasa room ya kuboresha wapi na wapi pa kupapunguza ili aweze kufikia kule ambapo uongozi umeweza kumuinstruct aweze kufikia pale ambapo msimu utaweza kumalizika. Lakini idea ya kwanza ni kuweza kuboresha kikosi, kwa sababu tumeona kikosi kilikuwa kimeanza chini sana katika michuano yote msimu huu, kianzia michuano ya kimataifa ambayo alitolewa katika ile Champions League, japo akaangukia Confederation, lakini haikuwa lengo kuangukia Confederation. Kwa hiyo malengo yalikwama, japo ikawa plan B ni Confederation Cup. Lakini pia katika ligi ya ndani michuano ya kwanza ilikuwa ni ile ngao ya hisani ambapo alipoteza mchezo ule, na mwanzo wa msimu kwa ujumla haukuwa vizuri. Kwa hivyo akaja mwalimu Pablo Franco Martin akarejesha ile energy na motivation kwenye timu na kuongeza ile spirit ya ushindi, na hatimaye timu ikaonekana kurejea kwenye mstari, japo inaonekana kuna maeneo baadhi yanaonekana bado yana changamoto na yanahitaji kuweza kufanyiwa kazi kwa ujumla ili kuirejesha Simba sasa kwenye ushindani ule wa kusema wanatafuta kikombe cha ligi, wa kusema wanatafuta kikombe cha FA, wanatafuta kufika nusu finali katika michuano ya CAF Confederation Cup. Kuna kazi ngumu ya kufanya kwa sababu tunajua hata kupita ile hatua ya makundi tuliweza kuona mbinu za kibabe za mwalimu Pablo Franco Martin kwenye mechi ya kwanza zikisaidia kupata ushindi, lakini pia kwenye mechi ya pili japo Simba ilipoteza, lakini tuliweza kuona kwamba katika hatua ya makundi inahitajika kikosi kipana zaidi, lakini pia kuweza kuongeza quality ya players na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kufuzu na kuelekea robo finali, hatimaye nusu finali. Nipe comment yako, unazungumziaje kikosi cha Simba? Unahisi nyota hao waliokuja kufanya majaribio yupi anafaa kuongezwa kikosini?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.